Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Kiukweli Kajala Masanja ana furaha sana. Mwanaye bwana Suni anaenda kuitwa mama. Furaha iliyoje kupata mjukuu hali ya kuwa Kajala Masanja bado ni kijana kabisa. Unaona bwana, kwa hiyo ana furaha kweli kweli. Ana furaha kweli kweli na anajihisi ni mwenye bahati kwa sababu anaenda kuwa bibi soon. Sasa hapa Kajala Masanja amejitokeza kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ya Paula akiwa na ujauzito wake, alafu nakuja na kusema kwamba jamani, Paula alivyofumua nywele kama mwalimu wa English. Kajala Masanja bwana akaja akacomment hapa kwa kusema kwamba unamtafuta nini mwanangu Juma Lokole? Akacheka. Unamtafuta nini mwanangu Juma Lokole? Akacheka. Huyu akaja akasema Kajala mwanao mcute sana, kwa sababu kwamba Kajala umuache dada Paula amuache dada Paula wetu. Kwa sababu kwamba Kajala, kwa hiyo suni utaitwa bibi. Kwa kweli heshima ya mabibi inaenda kupotea kabisa. Kwa sababu kwamba Kajala mwanao toka akiwa mdogo mpaka anaharibika, tunamuona. Anasema kwamba mlimsingizia Mobeto wa watu, leo kiko wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli kabisa haki. Akaja akasema ameharibika nini? Nini ambacho kafanya Paula mpaka useme ameharibika? Unajua maana ya kuharibika? Au ulitaka usichana wake wote awe na mtu mmoja mpaka afe? Wewe kwenye usichana wako hujawahi kudeti na wanaume wengine? Mnajifanya kama nyie mna bwana mmoja toka mmekuwa mpaka sasa. Hata sisi tumemuona toka amekuwa anaharibika, kwamba anasema kwamba hata sisi tumemuona toka anakuwa kaharibikaje? Hebu tueleweshe. Yakaja akasema Kajala Masanja, Mungu akuweke ule mjukuu wako. Yakaja akasema nyamaza wewe, hujui kitu, unamtetea wa nini wakati mtoto kweli kaharibika. Yakaja akasema kwamba mwambie huyo. Yakaja akasema kwamba unaanzaje kumwambia mtoto wa mwenzako kaharibika? Sasa kwamba na yupo na bwana wake katulia. Aliyeharibika yupo vilabuni huko anavuta mashisha na maunga. Yakaja akasema well said kabisa. Kwa sababu kwamba kaharibika na nini? She is not under 18. Mumwache mtoto wa watu. Au kisa yeye anaweka vitu vyake mtandaoni. Watoto wangapi tunawaona huku wameolewa tena ni wadogo kuliko Paula? Kaharibikiwa. Mmemuona anavuta bangi. Yakaja akasema ameharibika na nini? Mbona mnapenda sana kuingilia maisha ya watu? Unakuta kwamba utakuta una ndugu zako ameharibika, we mwenyewe ukute umeshazalishwa na kuachwa. Kazi kusema tu watoto wa wenzio. Na akili kweli wewe. Yakaja akasema kwamba kwanza utupishe hapa, yeye nani apangie watu maisha? Hivi kaharibika nini? Anasoma kwani huyo mpaka aseme kaharibika? Atutolee nuksi zake hapa. Manake watu wengi kweli kweli wamekasirishwa na huyu aliyesema Paula amekuwa tunamuona stage by stage jinsi ambavyo anaharibika. Huyu akaja akasema Kajala Masanja amependeza kweli kweli Paula jamani, azidi kusimamia kwa uzidi kumsimamia kwa kila hatua anayoelekea. Yakaja akasema Kajala Masanja anataka kwamba Kajala Masanja unataka umfukuze kama walivyozoea wazazi wa wakwe. Kwamba wazazi wa mkewe. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba zaa wako mlee vizuri, wacha kusema mtoto wa watu kaharibika. Anasema kwamba uchi wako ndo umeharibika. Yakaja akasema kwamba umeharibika uchi wako na sio Paula. Yakaja akasema mpuzi wewe. Yakaja akasema kwamba uliniona nikizalishwa mbuzi wewe. By the way, huyu amekuja kumjibu. Kuna mtu mmoja amesema kwamba inawezekana wewe umezalishwa hovyo, umeachwa na kila mtu, alafu unakuja kumsema mtoto wa mwenzako eti kaharibika. So huyu hapa amekuja na kujibu kwamba wewe umeniona mimi, umeniona mimi, umeniona mimi, umeniona mimi nimezalishwa na kuachwa. Huyu akaja akasema kwamba mjinga wewe, mweusi wewe, ulitaka usiharibike ili au ana maana gani huyu? Ulitaka upewe mimba wewe, wache ujinga mbwa wewe. Yakaja akasema kwamba bwana wewe usipaniki. Anasema kwamba hebu nenda huko.
Mwasherati wewe. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo una panic kwenye picha za watoto wa watu. Zawa kwako mlee vizuri, bata wa hedi wewe. Jinga kweli kweli, pambana na hali yako. Yakaja akasema kwamba mwambie afungue YouTube channel yake kama content creator. Kwamba bwana Paula afungue YouTube yake kama content creator atapata pesa. Kwa sababu kwamba tena sio bibi tu. Kajala Masanja anaenda kuwa sex bibi, alafu watch space. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo unatakaje ameharibika kwamba ameharibika wako wewe, wewe wazuri. Anasema kwamba kwa hiyo unatakaje ameharibika wako wewe wazuri, hebu kuwa na heshima, kazi kuongea watoto wa watu. Anasema kwamba na wenu wanawashinda. So maana yake kiukweli huyu ambaye akasema kwamba Paula ameharibika stage by stage akiwa anamwangalia amejuta kuandika comment yake. Yakaja akasema kwa hiyo natakaje, amerudia comment kwa sababu kwamba I wish every girl had a supportive mother like you Kajala. Yakaja akasema pia kwamba mjinga mmoja wewe. Anasema kwamba bata wa hedi nenda huko, unamwambiaje mtoto wa mwenzako kaharibika? Huyu akaja akasema pia kwamba mzazi kasema, kwa sababu kwamba dawa ya moto ni moto. Anasema kwamba wewe uliyesema mtoto wa Kajala kaharibika, wacha upelekewe moto. Kwa sababu kwamba ana nywele nzuri sana, hongera kwa bibi. Yakaja akasema ndo nashangaa jamani. Yakaja akasema kuharibika, kaharibika kwa kipi sasa hapo jamani? Ila watu mna maneno ya kijinga sana kwenye michango, kwenye machango ya wenzenu. Yakaja akasema pia kwamba utashangaa wewe ndo ibilisi mwenyewe, mwache Paula wa watu na umkome. So maana yake hao ni watu ambao wamejitokeza hapa kumwambia huyu ambaye amesema kwamba Paula kaharibika.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.